Bwana Luzama, karibu sana.
Asante sana.
Watazamaji wetu wa vipindi kupitia mtandao wa YouTube pamoja na wafuatiliaji katika mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, wanafurahia na kujifunza mambo mengi kupitia programu yetu ya sayansi ya mapishi. Na naona hapo una kitabu cha sayansi ya mapishi, kitabu ambacho ndio nguzo kuu, ndio mwongozo mkuu wa namna gani unaweza kutekeleza programu ya sayansi ya mapishi.
Naam.
Labda ungetueleza kwa ufupi kitabu hicho bwana, kina msaada gani kwa watu ambao wana matatizo mbalimbali, lakini wale ambao wanataka kula kiafya,
Kimsingi kabisa kuna nadharia ambayo kidogo wengi imejengeka anapotajiwa title la hiki kitabu.
kwa maana ya sayansi ya mapishi?
Sayansi ya mapishi. Wengi wamekuwa wamezani ni mahususi kwa ajili ya watu wanaojifunza kupika.
Ndiyo. Kweli kwa haraka ukifikiri au kuona title hiyo.
Lakini kingine wanachokisahau ni mwendelezo wa namna kitabu kinavyohitimisha title lake.
Ndio, ndio.
Title linasema sayansi ya mapishi, lakini maandishi yanayofuata pale ambayo ndiyo yanayohitimisha title yanasema ni suluhisho la kitambi cha wanga na magonjwa ya lishe.
Ndio, ndio. Ya lishe kabisa.
Kwa hiyo ni maana yake ni kwamba ni sayansi inayo kuelekeza ni jinsi gani unavyoweza ukalitumia jiko ili kupata suluhisho la magonjwa ya lishe.
Ndio, ndio. Ya lishe. Ya, naona kinaendelea hapa kueleza kwamba jifunze mapishi mbalimbali, jinsi gani jiko lako linaweza kuwa msaada wa kukuondolea kitambi, kisukari, mvurugiko wa vichocheo vya kike na kiume, magonjwa ya moyo, pamoja na kupangilia chakula chako kila siku.
Yes. Ndiyo hasa kilicholengwa kwenye hiki kitabu.
Kitabu. Ndio.
Lakini kiuharaka tu mtu akiambiwa tu sayansi ya mapishi anaelewa labda hiki ni kwa wale wanaojifunza kupika, ni kwa ajili ya mashefu hotelini, sijui wapi.
Kupika labda unapikaje kitu fulani, ndio.
Tumekuwa nikipokea simu nyingi kwamba nataka kujifunza, nyinyi mnafundisha mapishi ya nini?
Ndio, ndio.
Nataka kujifunza kupika keki. Sasa sio mahali pake kwamba mapishi yanayozungumziwa humu ni namna gani ya kulifanya jiko lako, ni nini upike jikoni ili kuhakikisha kwamba unaandaa chakula kitakachokuacha salama zaidi katika kudhibiti magonjwa ya lishe.
Ndio. Okay, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine fikra zao na namna wanavyopasivu hii title ya kitabu wanaweza kuwa sahihi, lakini kitabu hiki kwa maana kimeenda mbali zaidi. Hakiishii tu kukufundisha unawezaje kuandaa mboga za majani, unawezaje kutengeneza mapishi mbalimbali ya kuoka kama mikate na nini, lakini kimeenda zaidi kwa maana ya kwamba pia utajifunza, je, kuna uhusiano gani kati ya kile unachokiandaa jikoni na afya yako, kinaweza kuathiri vipi afya yako aidha kwa namna chanya au hasi.
Kinachotokea hapa ni kwamba kweli kuna mapishi mbalimbali kwenye hiki kitabu, lakini mapishi yaliyowekwa humu ni mapishi ambayo hayajazoeleka katika nyanja yetu ya kawaida. Lakini mawanda makubwa kwenye hiki kitabu ni namna gani ambavyo unaweza kuandaa chakula kwa ujumla. Chakula gani kuanzia unapokinunua kutoka sokoni, maandalizi yake,
Ndio.
unavyotakiwa kupangilia sahani yake wakati wa kula, na hiyo wote ni mchakato wa upishi.
Ndio, ndio.
Unaona, kwa sababu upishi unaanzia sokoni.
Ndio, ndio. Sokoni, ya.
Kwa kitabu kinakufundisha ni namna gani unavyoenda sokoni. Unapokuwa sokoni ni namna gani ya kufanya manunuzi yatakayokuacha salama utakapokuja kupika.
Kiafya. Ndio, ndio.
Ni namna gani utakavyoandaa hivi ulivyofanya manunuzi. Viandaliwe vipi ili vikuache salama kiafya. Ni unapotenga, unatenga vipi ili ubaki kuwa mwenye afya njema kabisa na ubaki kwenye kuwa sehemu salama.
Afya njema.
Kwa hiyo hii ndio dhana kubwa ya hiki kitabu tulichokiandaa hapa.
Sawa sawa. Sasa katika kitabu hiki leo tutachambua zaidi na kuangalia katika sehemu ya pili. Naona hichi kitabu Bwana Luzama kina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza labda ungetuambia imejikita kueleza nini kabla hatujaenda sehemu ya pili ambayo ndo sehemu ya mapishi.
Okay, hasa hiki kitabu kinasema kwamba kina sehemu mbili.
Ndio.
Sehemu ndio maana kinaitwa sayansi ya mapishi.
Ndio.
Kuna sehemu ya kwanza inaitwa kitambi cha wanga.
Ndio.
Kwa sababu kitabu kinasema sayansi ya mapishi, suluhisho la kitambi cha wanga na magonjwa ya lishe.
Chawanga ya lishe.
Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa ndio yale maandishi yaliyoandikwa suluhisho la kitambi na magonjwa ya lishe.
Ya lishe.
Kwa hiyo tumeeleza maana halisi ya kitambi cha wanga na kudadavua maana ya magonjwa ya lishe na ni yapi na ni jinsi gani ambavyo mtu anaweza akaishi kwenye mtindo fulani wa maisha ukapelekea yeye kupata magonjwa ya lishe.
Ya nani yapi hayo? Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndiyo maana halisi ya sehemu ya kwanza, ni sayansi ya magonjwa ya lishe.
Ya lishe.
Namna gani tunayapata, ni vipi, mtindo gani wa maisha unaotupelekea kupata, ni namna gani yanavyo sambaa kwenye jamii, kwenye magonjwa ya lishe.
Ndio, ndio.
Lakini sehemu ya pili ndiyo sayansi ya jikoni.
Ndio, ndio.
Tunapoenda jikoni sasa, kama nilivyotangulia kukueleza kwamba anatakiwa mtu ajifunze kwanza kufanya manunuzi, kwa sababu unaenda jikoni baada ya kuwa umefanya manunuzi, tunaenda kutayarisha. Kwa hiyo sayansi ya jikoni itakueleza kwanza kanuni za maandalizi ya vyakula, kanuni za ulaji salama, kanuni za uandaaji chakula bora, njia sahihi za kupangilia sahani, njia sahihi ya kufanya manunuzi, njia sahihi ya kuandaa chakula chako, ili kwamba unaweza ukafanya manunuzi vizuri, lakini ukafika ukaharibia jikoni.
Ndio.
Unaweza ukafanya manunuzi mazuri, ukapika vizuri, ukaharibia kwenye kupangilia sahani.
Sahani yako, ndio.
Unaona?
Ndio.
Unaweza ukawa unajua, umenunua, umepika vizuri, umepanga vizuri, ukawa umekosea kwenye kanuni za utumiaji wa chakula. Sasa haya yote ni makosa ambayo tunatakiwa kwamba katika sayansi ya mapishi tutajifunza hayo yote, sehemu ya pili ya sayansi ya jikoni.
Ndio, ndio. Ni makosa. Yeah. Ya, labda kwa faida ya mfuatiliaji wa vipindi vyetu, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, usisahau kusubscribe, lakini pia usiishie tu kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kila tukiweka video mpya basi upewe taarifa, bwana hey, wamesha upload video, uende ukajifunze kuhusiana na maradhi ya lishe. Lakini zaidi tufuatilie katika mitandao ya kijamii Instagram, ambako tunaposti kila siku kuhusiana na masomo na elimu mbalimbali ambayo inahusiana na maradhi haya ya lishe. Instagram utatupata kwa jina la Sayansi ya Mapishi, lakini zaidi katika kitengo chetu cha afya pamoja na matibabu, Nsambo Healthcare. Hiyo ni kurasa yetu pia ambayo tumejikita katika kuelimisha pamoja na huduma zetu za matibabu za kila siku. Bwana Luzama, tukiwa bado katika sehemu ya pili ya kitabu hiki cha sayansi ya mapishi. Watu wengi sana katika mitandao ya kijamii wamekuwa wakipotoshwa, wakati mwingine wanadai wanatekeleza programu ya sayansi ya mapishi na wanakuta nakuja nauliza, mimi nilikuwa nafanya program fulani na vidonda vya tumbo, kwa hiyo hii programu yako inasababisha nipate vidonda vya tumbo. Ili hali ya kwamba kuna makosa mengi watu wanafanya kwa kuashumu kwamba wakiona kundi fulani la chakula kimepostiwa kwenye mtandao, basi anaanza kula au kukitekeleza kile chakula bila kuzingatia kwamba katika kitabu hiki kuna masharti na miiko na kanuni mbalimbali ambazo nitakuwa zifuate kwa kuzingatia kwamba huu ni utafiti ambao umefanywa na ni vizuri ufuate kama ulivyo ili uweze kufikia malengo. Unawaambia nini wale ambao wanakurupuka tu moja kwa moja kuanza kula tu baadhi ya vyakula na mwisho wa siku hawapati matokeo au wanapata madhara kiafya?
Labda ambacho unatakiwa kuelewa ndugu mtangazaji ni kwamba
Ndio.
sayansi ya mapishi ni mfumo.
Ndio, ndio.
Ni mfumo. Kwa hiyo unachotakiwa kutekeleza ni kufata mfumo.
Mfumo wa maisha, ndio. Ndio, ndio.
Maana sayansi ya mapishi iliangalia mtindo halisi wa maisha na mwenendo wa maisha yetu yalivyo, na mtindo sahihi wa kisayansi wa kuhakikisha kwamba tunabadilisha, kwa sababu hapa tunachocheza tunacheza na homoni.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini dhana kubwa, kwa nini watu wengi hawapati matokeo mazuri? Kwa sababu wengi tumekuwa na dhana ya kutaka kujaribu kila aina ya elimu tunayoipata, lakini vile vile ile ile elimu tunayoipata tunashindwa kuitumia vizuri, kwa sababu tunataka kufanyia kila kitu modification, editing.
Yeah. Ndio.
Unaona? Yaani kila kitu tunataka kufanya editing.
Kuongeza ujuzi wetu binafsi.
Lakini sayansi ya mapishi sio shati kwamba umenunua halikutoshi uende ukamodoe kwa fundi.
Ndio, ndio, ndio.
Sio suruali umenunua haikutoshi. Yaani ukitaka kutekeleza sayansi ya mapishi Inabidi ufananishe na kiatu, kwamba kiatu unatakiwa ununue saizi inayo kutosha.
Ndio. Kutosha.
Hakuna usanifu mwingine unaoweza ukaufanya kwenye kiatu kikabaki kuwa kiatu kinachokutosheleza vizuri.
Ndio, ndio.
Sio, nadhani tofauti na kuweka nguo, maboksi na nini ambayo yataendelea kukupa shida. Unaona? Kwa hiyo wengi wanachokifanya ndio wanachokifanya kwamba ananunua kiatu, anaona hakimtoshelezi, anaanza kuweka maboksi. Unaona? Sasa hiyo njia ni sio sahihi sana, kwamba wengi wanakuwa hawapati matokeo kwa sababu ya kutaka kuchanganya mfumo wa sayansi ya mapishi na njia nyingine wanazozitumia. Kwa hiyo unashindwa kuelewa kwamba unapochanganya mfumo huu ni kwamba unakuwa unatoka nje ya kile tulichokikusudia sisi ufanye nini ukipate.
Ukitekelezea
Sababu tumetengeneza mfumo kiasi kwamba ni mfumo ambao ni wa kisayansi, unaozingatia aina ya vyakula unavyotakiwa kula, unaozingatia vinilishe sahihi ambavyo mwili unahitaji, unaozingatia ni namna gani homoni za mwili zinavyotakiwa kujiendesha, ni unaozingatia kwa ujumla mabadiliko yanayotokea kwenye mwili wa binadamu anapokuwa anatekeleza programu hii. Kwa hiyo unapopotosha, that means kuna kitu kimoja au viwili umekuwa umeviacha pembeni. Kwa hiyo lile lengo lililokusudiwa sio rahisi kufikiwa.
pembeni. Kiukweli ni changamoto kubwa sana, na ukiangalia namna gani ambavyo jamii ina mtazamo, tukitoa mfano kwa mfano ugonjwa wa kisukari. Ukipita mtaani na kwa wanajamii wengi ukajaribu kufanya mahojiano na watu wenye maradhi haya, utakuta tu anakwambia kitu ambacho yeye anaona au ameambiwa ni sahihi kula, ni mboga mboga pamoja na michemsho. Kitu ambacho nimeona kwenye kitabu cha sayansi ya mapishi ni tofauti. Kuna mapishi humo zaidi ya 70 ambayo yanakuwezesha wewe mtekelezaji wa program kuweza kuyatengeneza na kuyaandaa na kula ukafurahia chakula chako. Unawaambia nini labda wale ambao wanaamini kwamba ukiwa na maradhi fulani, una pressure, una kisukari, una uzito mkubwa, unatakiwa ule tu michemsho michemsho na matunda pekee ndio itakufanya wewe upate matokeo mazuri?
Ni kwamba unapotaka kudhibiti magonjwa ya lishe, kimsingi hakuna magonjwa ya lishe yanayodhibitiwa na dawa.
Ndio. Yeah. Ndio, ndio.
Ugonjwa wa lishe tutaudhibiti kwa chakula vile vile, sababu chanzo chake kilikuwa ni chakula.
Ndio, ndio. Ni chakula ndio.
Kwa hiyo lazima turudi kwenye kile kilichosababisha tatizo ili tudhibiti hili tatizo.
Uugue, yeah.
Mara nyingi of course wengi tunatumia njia zisizo sahihi sana kudhibiti magonjwa ya lishe. Ndio maana tumekuja na kauli kwamba ukipata ugonjwa huu basi hauponi, utakuwa tu unapata njia hii hii, unatumia hivi, unaenda hivi, ndio hivyo.
Unaumwa milele.
Wengi wanadhana ya kwamba ukipata kisukari sio rahisi kuishi bila kisukari tena, wewe utakuwa ni mtu wa dawa na nini. Hapana, ni kwa sababu tu tunatumia njia ambazo sio sahihi katika kukabiliana na tatizo.
Ndio. Ndio, ndio.
Mwingine akishapata kitambi utasikia huyu kwao ni asili ya unene. Mwingine anakata tamaa kabisa kwamba anafanya mazoezi, fanya mazoezi, mtu kapiga mazoezi, kapiga mazoezi, hapungui, hatimaye anaamua kuona ni kawaida kabisa kula kwamba kitambi sasa ni afya, yani anageuza kile kitambi kuwa sehemu ya afya, kwamba sasa ni sehemu ya maisha yake.
Ehe. Ndio. Kukata tamaa, ya, anaamua kuendelea kukaa na uzito mkubwa.
Hapana, ni kwa sababu tu njia anayoitumia ni njia dhaifu sana, yani sio njia sahihi ya kupambana na tatizo alilo nalo.
Alilonalo.
Kwa hiyo tunapokuwa na fikra hizi ni kwamba tunatakiwa kutafuta eneo gani, elimu ipi sahihi tunaweza tukaitumia. Elimu ya sayansi ya mapishi ni njia sahihi kabisa ambayo mtu anaweza kuenda nayo. Sema tu ni kwamba Watanzania wengi tumekuwa ni watu ambao hatuamini sana kwenye mchango wa chakula.
Ndio. Ndio.
Hatuamini sana kwenye mchango wa chakula katika kukabiliana na matatizo ya lishe.
Tatizo.
Lakini ukweli kabisa wa sayansi ni kwamba matatizo ya lishe tutakabiliana nayo kwa kutumia chakula.
Ndio.
Kwa kutumia chakula, kwa sababu ni katika mazingira hayo hayo ulikuwa kawaida. Jiulize kipi kilisababisha ukafika kuyapata magonjwa ya lishe. Sio ajali.
Hayaambukizi,
Mm.
Sio virus, sio bakteria.
Ndio. Mm.
Hapana. Umeyapataje? Ingekuwa ni virus, tunaona kabisa virus, magonjwa haya tunaelewa namna ya kukabiliana nayo. Bacterial diseases tunaona namna ya kukabiliana nazo.
Nazo.
Ni ajali, tunajua umepata ajali, tunajua namna ya kukabiliana na tatizo.
Nayo ya.
Sasa je, magonjwa ya lishe, ulikuwa hauna kitambi, ghafla umepata kitambi, kimekujaje?
Mm.
Kimetoka jikoni.
Ndio.
Joel bwana, umeishi vizuri tu, ulikuwa hauna kisukari, kimekuja ghafla.
Yeah.
Kimetoka wapi?
Yeah.
Jikoni. Ulikuwa unafanya shughuli zako kabisa, unatimiza majukumu yako kwa mke wako, ghafla tu majukumu hayatimiliziki.
Ndio.
Umepotezea wapi?
Ndio, ndio. Jikoni ndio.
Jikoni. Mama, ulikuwa unapata period vizuri, unaingia kwenye mzunguko wako wa kawaida, umejifungua mtoto wa kwanza vizuri, ghafla unatafuta ujauzito haupatikani.
Ndio.
Sio ugonjwa kwamba umeambukizwa kutokujifungua.
Ndio.
Sio kwamba umepata ajali ya kutokujifungua, imetokea vipi?
Mm.
Jikoni.
Jikoni.
Kwa hiyo ni mambo ambayo tu tunahitaji kuyafikiria tu kwa wakati kwamba jiko likitumika vibaya linaweza kukuuguza na jiko likitumika vizuri linaweza kukuponya.
Mm.
Kwa hiyo ukishakuwa kwenye matatizo yaliyotokana na jiko au yaliyotokana na kile unachokula, tunatakiwa turudi kwenye kujisahihisha kwenye kula ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti yale matatizo yaliyotokana na ulaji wetu mbovu.
Ndio. Kwenye kula. Kwa namna hiyo mimi nachelea kusema kabisa ni kwamba hiki kitabu ni kwamba ni muhimu sana jamii iweze kupata, kwa sababu hii elimu ni muhimu sana kama nilivyokusikia katika maelezo yako hapo kwamba matatizo mengi haya yote ambayo tunaita magonjwa ya lishe, chanzo chake kikubwa ni jiko. Kwa hiyo kama unatumia jiko lako vizuri, basi huwezi kupata maradhi haya. Lakini vile vile ukitumia jiko lako vizuri, hata kama tayari umeshapata, unaweza kudhibiti tatizo hili, unaweza kudhibiti kisukari, unaweza kurudisha nguvu za kiume, mvurugiko wa homoni ukakaa vizuri, ukapakata mtoto hata kama ulikuwa na tatizo hilo. Kwa hiyo nachelea kusema natamani kila Mtanzania na mtu mwingine yeyote ambaye anatamani kula kiafya aweze kupata nakala hii. Elimu hii ni muhimu sana, japo watu wengi wanaweza kuwa wanaipuuzia au kuichukulia kawaida kwa sababu haijawahi kufundishwa kabla. Watu wengi wamekuwa na mitazamo tu ya kwamba kama unaumwa kisukari utachoma dozi, utaendelea hivyo hivyo kula mboga mboga, lakini matokeo huwa sio mazuri. Ukiangalia wagonjwa wengi wa kisukari, wa presha, dozi huwa inaongezeka kila wakati. Kama utapuuzia elimu hii ya sayansi ya mapishi, basi ni ngumu kupata matokeo.
Unajua Bwana Joel, unasema kwa nini watu wanashindwa kupata matokeo mazuri kwa wakati?
Ndio, ndio.
Umesema hapo dozi zinaongezeka.
Yeah, kabisa.
Ni kwa sababu wengi ya Watanzania tunapenda shortcut.
Mm. Yeah, shortcut ndio.
Leo hii hapa mtu anaweza akawa ameelemewa na uzito mkubwa.
Yeah.
Hapa tunasema kwamba akilitumia jiko vizuri atapata nafuu ya kupunguza uzito mkubwa, lakini anataka apate dawa au kitu ambacho atakitumia leo kesho akute uzito umepungua.
Ndio. Ya kupungua. Ndio. Umepungua.
Yaani kesho akute uzito umepungua, lakini umuulize, je, uliamka tu asubuhi ukakuta uzito umeongezeka?
Ndio. Umepungua. Unaumwa, umeongezeka?
Hapana, ni kwamba zilikuwa zinaongezeka kilo 2, kilo 3, kilo 1, hivyo hivyo anaendelea nayo.
Hapana. Ehe. It was a process. Yeah.
Kwa hiyo ni swala ambalo linakuja. Mtu akikwambia kwamba kisukari, anataka tu kwamba apate dawa ambayo akiamka kesho akute kisukari kimetoweka.
Mm. Hakipo.
Hapana, kisukari mpaka unakuja kugundulika kimekuwa kimejengeka takriban miaka 8 mpaka 10.
Yeah.
Je, kitu hicho tutawezaje kukitibu kwa kidonge cha siku moja?
Ni ngumu.
Shortcut hiyo haipo. Mtu anakwambia ana tatizo la nguvu za kiume. Nguvu za kiume hukuamka asubuhi tu ukakuta leo hiyo umemfuata mtu unataka kumshughulikia ukakuta nguvu za kiume hamna.
Zimeisha.
Hapana. Ilianza performance inaenda inashuka pole pole pole, wewe ukaendelea kuishusha kwa kile unachokula.
Pole ya. Kula.
Mtu mwingine anakwambia, oh, siku hizi sipati mtoto, nilipata mtoto sijui mwaka gani. Je, uliamka tu asubuhi ukatafuta mtoto hukupata? Hapana.
Mm.
Kwa nini yule ulitafuta ukapata? Ni kwa sababu tu uliendelea kuharibu mfumo wako pole pole pole.
Pole pole.
Kwa hiyo shortcut nyingi wanazozitafuta watu ndizo zinazopelekea watu kupata majanga makubwa.
Ndio.
Wapo wanaotumia nguvu nyingi sana Tandika madawa na nini, akiamini kwamba hasa wanaohangaika wakina mama wamekuwa ni wahanga wengi sana wa haya mambo, kwamba unakuta mama period haiji, atatafuta dawa, atatafuta hiki ili period ije, atafuta mtoto, atatafuta kunywa hiki kunywa hiki ili kuhakikisha kwamba anabeba mimba.
Mambo haya ndio. Ije. Ujauzito ndio.
Wengine anasema habebi mimba, anaenda kupandikiza, anatumia gharama kubwa kwenda kupandikiza, mimba inaporomoka.
Ndio.
Bila ya kutambua ya kwamba kila anachokifanya kinatakiwa kwanza kitengenezewe mazingira.
Yeah.
Kwa hiyo wengi wamejikuta badala ya kutatua tatizo wanaongeza tatizo.
Wanaongeza tatizo.
Kwa sababu tuna wamama wengi wamefanywa wagumba kwa kutafuta suluhisho la kupata hedhi.
Ndio, ndio.
Unaona? Wametafutwa wamama wengi wamekatwa mirija kwa tatizo la kutafuta watoto.
Watoto.
Kwa sababu gani? Anataka apate haraka mtoto. Kila anachokitumia kinampelekea mama kukatwa mirija. Kila anachokitumia mama badala ya kutatua tatizo kinamfanya zaidi kuwa mgumba zaidi hata kila alichokifanya.
Kinaongeza tatizo ndio.
Wapo waliokuwa wanapata period mara moja kwa mwezi, lakini baada ya kuhangaika na madawa sasa hivi hapati kabisa.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo shortcut nyingi ni shida sana. Lakini mzizi wa haya matatizo, suluhisho sahihi, lazima turudi jikoni. Nasisitiza, lazima turudi wapi?
Jikoni.
Jikoni, kwa sababu hivi vitu tulianza navyo, tulivipata pole pole kupitia jikoni.
Jiko.
Kwa lazima turudi kwenye discipline ya jiko. Yaani nina uhakika kabisa usipokuwa na discipline kwenye sahani utaendelea kuteseka sana na matatizo ya lishe.
Na ndio maana hapo sasa yeah. Yeah. Tuteseka sana. Yeah, kwa maana hiyo sasa tutalazimika, lazima turudi jikoni, na njia pekee inayokufanya wewe urudi jikoni kwa usahihi ni kupata kitabu chako cha sayansi ya mapishi. Hicho kitabu bwana kina mchango mkubwa sana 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 katika kujenga na kutengeneza familia yako yenye afya njema, lakini pia kudhibiti maradhi hayo ambayo yanakusumbua au umesikia kuna mtu yanampa changamoto. Unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutupigia simu 0787 999 994. Bwana Luzama, kama tulivyoeleza mwanzo kwamba kitabu hiki ni nguzo katika kutekeleza programu ya sayansi ya mapishi na kudhibiti maradhi ya lishe. Labda tujikite kuangalia sasa wanaohitaji sasa, kwa sababu muda pia umetukimbia sana. Anawezaje mtu kupata kitabu hiki na wapi?
Labda kiufupi tu kwamba wengi, kwa sababu ya Watanzania wengi kuwa wavivu wa kusoma, lakini hiki kitabu kina pande zote mbili kama nilivyoeleza hapo awali, ni muhimu sana kwenye maisha yetu ya kila siku, kwa sababu tunahitaji kupata ufahamu na tunahitaji kupata suluhisho.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Yetu. Yeah.
Kwa wale ambao wanahitaji kufika tu moja kwa moja na kutekeleza, anapopata nakala ya kitabu cha sayansi ya mapishi, ataenda moja kwa moja kwenye sehemu ya sayansi ya jikoni. Ni sehemu ya pili, sayansi ya jikoni.
Jikoni. Ya jiko.
Sasa huku atakachojifunza ni nini kwenye sayansi ya jikoni? Atajifunza mambo muhimu ya kuzingatia anapotaka kuanza safari ya kula kiafya.
Kiafya, ya.
Mambo muhimu ya kuzingatia anapotaka kuanza kula kiafya ili kudhibiti magonjwa ya lishe.
Kula kiafya.
Lakini vile vile atapata kanuni za maandalizi ya chakula ili chakula chake kiwe salama.
Salama kiafya.
Lakini kingine atakachojifunza ni namna gani anavyoweza kufanya manunuzi sokoni ya kile kilicho sahihi ili kimwache salama, kwamba ni kitu gani anapoenda sokoni achague na kitu gani asichague, kwa sababu ukikosea sokoni ina maana utakachokileta jikoni ndicho utakachokipika.
Salama. Ndio.
Kwa hiyo kitakuelekeza ni nini ununue ili unapopika ubaki salama.
Salama.
Lakini vile vile kinatoa kanuni na mwongozo ni namna gani unavyotakiwa kupika. Kwamba upike vipi ili uhakikishe kwamba, kwa sababu unaweza ukanunua kwa mfano nyama vizuri tu, nyama sio mbaya.
Ndio. Yeah.
Unaponunua nyama unakuja kuiharibu jikoni. Unaona, kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo atajifunza, lakini vile vile atajifunza ni namna gani anaweza kupangilia sasa baada ya kupika. Utapata mpangilio kwamba sahani yangu sasa ili iwe na viambata na uitwe mlo kamili, natakiwa kuandaa namna gani kwa kuzingatia kanuni na elimu nyingine, basi utaandaa chakula chako kitakubakiza kiwe salama.
Gani?
Kitabu hiki Bwana Joel umeniuliza anaweza akakipataje?
Ya, atakipateje?
Ofisi zetu sisi ziko Mwananyamala.
Opposite kabisa, yani tunasema mkabara na hospitali ya rufaa ya Mwananyamala.
Nyama.
Kwenye eneo letu liko karibu sana na ofisi ya serikali ya mtaa Minazini CCM hapa. Lakini vile vile hiki kitabu mbali na kuwa ofisini kwetu, sio wote wanaoweza kufika pia, lakini wanaweza akapiga simu kwa namba 0787999994. Kama yuko eneo ambalo kidogo ni tight hawezi kutoka, basi akipiga simu tuna huduma ya kufanya delivery, kwa hiyo anaweza akakipata. Lakini wapo ambao wako kwenye mikoa nje na Dar es Salaam. Tuna mawakala katika baadhi ya mikoa. Kwa hiyo yule anayekihitaji anaweza akawasiliana nasi, nasi tukamuunganisha na wakala aliyeko karibu na yeye ili aweze kumhudumia. Lakini wapo ambao wamekwisha fikia hatua mbaya kabisa ya magonjwa ya lishe. Watu wa hivi huwa mara nyingi tunapenda kuonana nao kwa ajili ya ushauri na vipimo ili kupima kiwango cha athari, namna gani mtu ameathiriwa na magonjwa haya. Hasa hawa huwa tunapenda zaidi wafike kwenye kliniki yetu ya Nsambo Healthcare Polyclinic ili angalau tuweze kufanya vipimo na kupima athari za ugonjwa ili tuweze kumpatia matibabu sahihi. Maana kuna stage ukifikia, kuna jinsi gani ambavyo unatakiwa upewe matibabu sahihi kabisa. Kwa hiyo hawa wote bado tuko nao na tunaendelea kuwahudumia. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba tunarejesha tabasamu lililopotea.
Ya bwana, kama Bwana Luzama alivyosema, ndugu mfuatiliaji wa vipindi vyetu, ni kwamba kwa Tanzania tuna mawakala zaidi ya mikoa 20. Unaweza kupiga simu ofisini kwetu tukakupa maelekezo ni wakala gani anaweza kukuhudumia eneo ambalo wewe ni karibu zaidi. Unaweza kutupigia kwa namba 0767 074 124, 0767 074 124. Lakini pia wale wa nchi mbalimbali, nchi za karibu pamoja na nchi tofauti tofauti, huwa tuna huduma ya kutuma kitabu kinakufikia popote, lakini tuna mawakala baadhi ya nchi kama Kenya, Oman pamoja na nchi zingine nyingi. Labda neno la mwisho Bwana Luzama, unawaambia nini wafuatiliaji wa vipindi vyetu?
Mimi ninachoweza kuambia kwamba kile unachokula, muonekano wako ulivyo, unaweza ukatafasiriwa na kile unachokula jikoni.
You are what you eat.
Yes. Kwa hiyo kuna muda mwingine unaweza ukajilaumu ukashindwa kulaumu kile unachokula.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa na kile ambacho unaona kwamba shape yako, afya yako inakuletea utata, unatakiwa utathmini kile unachokula kila siku.
Kula.
Alafu uchukue hatua. Hebu jaribu tu kufanya mabadiliko ya kutumia tu sehemu ndogo tu ya elimu hii kwenye kufanya mabadiliko ya chakula, alafu ujipime. Mwezi mmoja tu jipime, alafu utakuja kugundua kweli ulichokuwa unakula ndicho kilichokufanya uwe ulivyokuwa. Lakini unapobadilisha mfumo wa kula na penyewe utapongezwa kwa kile unachokula. Kwa hiyo unapokula utapata pongezi unayostahili.
Asante sana Bwana Luzama, mfuatiliaji katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Sayansi ya Mapishi pamoja na Nsambo Healthcare. Usitufollow huko, lakini pia usahau kupitia na kujifunza, tuna masomo mengi pia huko. Lakini kwa wale wa YouTube, ndugu zangu, msahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kila tukiweka video basi muweze kupata taarifa. Tukutane tena wakati mwingine. Bwana Luzama, bye bye.
Asante sana.